Ambapo tumekuandalia habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, bila kusahau habari za michezo na burudani. Jina langu naitwa Paul Alphonse na msomaji mwenzangu ni Flora Mwano. Ni kufahamishe tu mtazamaji kwamba unaweza kushiriki nasi katika taarifa hii ya habari kwa kutoa maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni TBC Habari.
Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM NEC kimemalizika jijini Dar es Salaam na kufikia maamuzi kadhaa ikiwemo kupunguza idadi ya wajumbe wa vikao vya maamuzi na vikao katika ngazi mbalimbali ndani ya chama hicho.
Mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. John Magufuli amesema mabadiliko yanayofanyika katika chama hicho yana lengo la kuleta ufanisi katika uendeshaji wa chama hicho. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Kikao cha siku moja cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi NEC kikiwa chini ya mwenyekiti wake Dr. John Magufuli kwa mara ya kwanza tangu kuchaguliwa kuongoza chama hicho. Hapa anafungua mkutano huo na kutoa wito umoja na ushirikiano baina ya wanachama.
Tengeneza chama kwa manufaa ya wanachama walioko chini. Na hilo ndio jambo kubwa ambalo mimi ninawaomba ndugu zangu, na nina uhakika Mungu atatuongoza katika kuhakikisha tunakwenda mbele kwa faida ya chama chetu.
Mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Magufuli amesema utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015 unaenda vizuri, ambapo asilimia 40 ya bajeti imetengwa kwa shughuli za maendeleo, huku akibainisha kukua kwa uchumi kwa asilimia 7.2 na kushuka kwa mfumuko wa bei.
Tumeongeza ukusanyaji wa kodi kutoka wastani wa shilingi bilioni 800 hadi 850 hadi kufikia wastani wa trilioni 1.2 kwa mwezi. Hii imewezekana baada ya kudhibiti mianya ya ukwepaji kodi. Tumedhibiti matumizi ya fedha za serikali kwa kuzuia safari za nje na kuwaondoa takriban watumishi hewa wapatao 19,000. Tumepunguza makato kwa wafanyakazi kwa kuwapunguzia ile PAYE kutoka asilimia 11 hadi asilimia 9. Tumeendelea kukuza diplomasia yetu na nchi za nje.
Mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho cha ndani, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Taifa anayemaliza muda wake Nape Nnauye akatoa maazimio ya kikao, kubwa likiwa ni ufanisi katika utendaji wa chama.
Eneo la kwanza kubwa ambalo halmashauri kuu imeamua ni kupunguza ile idadi ya wajumbe wa NEC sasa kutoka 388 kwenda 158 kwa mchanganuo niliousema. Eneo la pili kwa upande wa kikao cha halmashauri kuu ya taifa, vikao vya kawaida vya halmashauri kuu ya taifa vitafanyika kila baada ya miezi 6 badala ya miezi 4 kama ilivyo sasa, isipokuwa vinaweza kufanyika vikao maalumu itakapohitajika.
Pia kikao hicho kimefanya uteuzi kujaza nafasi za baadhi ya viongozi ambao wameteuliwa kushika nafasi mbalimbali serikalini.
Wa kwanza ni ndugu Rodrick Mpogolo. Huyu anakuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Rodrick Mpogolo kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na ndugu Rajabu Luhavi ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Lakini wa pili ni Kanali Ngemela Eslom Lubinga. Kanali wa jeshi Ngemela Eslom Lubinga kuwa katibu wa halmashauri kuu ya taifa anayeshughulikia siasa na uhusiano wa kimataifa, kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Asha Rose Migiro aliyeteuliwa kuwa balozi. Mwingine ni ndugu Humphrey Polepole, ameteuliwa kuwa katibu wa NEC itikadi na uenezi, kujaza nafasi iliyoachwa wazi na ndugu Nape ambaye amekuwa waziri.
Kikao hicho pia kimeunda kamati maalum ya kuchunguza hali ya kisiasa Zanzibar na uhakiki wa wanachama. Baadhi ya mapendekezo yaliyopitishwa na mkutano huo yatapewa baraka katika mkutano mkuu wa mabadiliko ya katiba utakaofanyika mapema mwezi Februari mwakani. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.